Kwanza naitwa Rajabu Hamisi, ni mwenyekiti wa UWABIATA na ni mwenyekiti wa UWABIATA watengeneza bidhaa asili nchini Tanzania, mwenyekiti wa UWADAKU wauza dawa Kariakoo. Nashukuru nimekuja kuuliza maswali yenu hapa, lakini kabla sijajibu, natoa shukurani zangu za dhati kwa wale walioitikia mkutano ule, maana kuna kama vile mzee Makingiri alitoka Njombe kule pale Mafinga, na baadhi ya watu walitoka Tabora na sehemu zingine, wote kuitikia jambo lile, na jambo lile limedakwa na viongozi wa serikali. Wanatutaka sasa tupeleke orodha ya vyama vilivyokutana. Hakuna jambo zuri kama hilo, hakuna jambo la kheri kama hilo. Kwa bahati mbaya leo kuna mvua karibu Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo tulikuwa tukutane tuyaandike yale majina yote yapeleke, lakini nafikiri inshallah kesho asubuhi tutafanya hivyo, baina yote tutapeleka kwa viongozi wote. Ni kweli tutafanya taratibu za kuviita vile vyama, na ninatumia tena fursa hii kuvitaka vile vyama vije, wala visioni aibu. Lingine umeuliza kwamba kumekuwa na mkingano kati yetu sisi na SHIVYATIATA. Sisi hatuna mkingano na SHIVYATIATA, ila tatizo limekuja jina, limekuja jina. Lakini ukiangalia ndugu mwandishi, hebu tuangalie hii CCM. Kabla CCM ilikuwa TANU, ni ile ile, na kabla ya TANU ilikuwa TAA, ni ile ile, na kabla ya TAA ilikuwa AA. Kwa hiyo ni jina tu ambalo labda mwenzetu anataka liwe lile lile. Sisi tumefanya mageuzi kidogo, na hata haya majina sasa hivi tuna JUWATA, lakini kabla ya JUWATA ilikuwa NUTA. Sasa jina halina tabu kwetu sisi, jina halina tabu. Hata hizi klabu zetu za Simba, Simba ilikuwa inaitwa Sunderland, lakini ile ile imeitwa Simba. Young African imekuwa Yanga. Kwa hiyo haya mabadiliko ya jina sijui mwenzetu inakuwaje, yeye anaona vibaya. Hata serikalini hapo zamani ilianzishwa Anti-Corruption Squad, lakini ile chombo kimebadilishwa, kimekuwa jina lingine. Tulikuwa sasa tuna DAWASA, lakini zamani ilikuwa haipo hivyo. Kwa hiyo na sisi watu wale wale wakina Katanda ndio walianzisha shirikisho, watu wale wale wakina Islam ndio walianzisha shirikisho, watu wale wale wakina Rajab bin Khamisi ndio tuanzisha shirikisho, lakini wale wale ndio tumeamua kufanya nini? Kubadilisha jina shirikisho la wataaluma, la wanataaluma. Hakuna ubaya. Sasa sielewi mwenzetu sijui anaona na yeye tumemkaribisha aje. Umoja wetu umepokelewa na inshallah utakuwa tu. Maana labda watu wanafikiria kwamba labda mimi nitakuwa, mimi sitaki uongozi. Mimi na miaka 65 tayari na watoto na wajukuu. Vile vile mimi ni kiongozi wa dini, nataka niende kufundisha masuala yangu ya dini, na kule kuna hela vile vile kufundisha watu hospitali kupata sadaka. Mimi sio kiongozi, mimi na Bwana Ismaili ndio tunaokoa jahazi hili ili tuwaachie hawa vijana waliendeleze, na sisi tumelipokea kutoka wazee wetu, na si ndio hivyo basi. Sio yeye Mchengerwa, wameanza kumjua baba yake Mzee Omari mwenzetu, na hata watu wa Kariakoo, yalifanyika maafa ya Rufiji, tulichangisha hapa mchango wa thamani wa milioni 10 tukapeleka Rufiji. Vitu vilivyojaa, mimi nikamfuata mkurugenzi, mkurugenzi, Mimi nimechangisha mchango, nimeletewa vitu vingi na watu, gari sina, gari yangu mimi ndo alinipa gari, namshukuru, pamoja na yule Zaituni nawashukuru. Akaja Mama Ndomba, mratibu wa mkoa, alishtuka akanipa shilingi 50,000. Alinipia hapa kwa ofisi, jamani, Mama Ndomba amenipa shilingi 50,000. Sasa hizi mimi nakupeni 10,000 10,000, nyie takula kule. Tunamuelewa yule bwana mdogo mchapakazi tangu huko alikokuwepo, sasa kaja huku, sasa tunamthamini, tunamjua. Hatumjui yeye, tumekwenda mpaka kwao tunapajua. Wale ni wachapa mwenzetu, yule ni mtu wa tiba asili. Watu wa Rufiji ni watu wa tiba asili. Rufiji kule Mbwera, wapi wapi, sisi tunafahamu wale kama ni watu wana asili ya tiba. Kwa hiyo mama hajakosea kumpeleka kule, hajakosea. Si unaona maneno ambayo aliyozungumza, tunamkubali tangu zamani, tunamkubali Mchengerwa na tunatamba naye tunamkubali. Chombo hiki kimegawanyika makundi manne matano mpaka sita. Kutakuwa na walimaji dawa. Nilipata kumshauri naibu waziri wa afya yule, sijui Mole sijui nani, atuwekee chombo cha kukaushia pale Kibaha ama Chalinze. Huu uvunaji huu wa miti dawa kipindi hiki cha masika, ukivuna mti dawa, mfano ukachukua mdaula pale, unachukua siku 10 kukauka. Ndani ya siku 10 huu unapata fungus ambao yule Muhammad alikuwa anatuambia yeye ndio sumkuvu. Na kwa nini? Kwa sababu ukiukausha mvua inakuja unaukusanya. Au wakati mwingine unaona bwana, acha ipite, inaonyeshia mvua. Mvua inaonyeshia ile mizizi. Inaendelea kuchelewa kukauka na inafuata fungus ule. Tulimshauri, lakini sasa katika kamati yetu hii kutakuwa na wavunaji, watu wanashughulikia uvunaji. Sasa hawa ndio watakuwa wanaishauri serikali. Sasa kutakuwa na watengeneza dawa, hawa watakuwa na wao wanawashauri wa nani hii, mama, dawa hii isiharibike, ifanywe hivi. Yetu tunakwenda wote kwa pamoja, sijui unaelewa, tunakwenda wote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna walimaji, kuna wavunaji, na vile vile hatuwezi kuwaacha watu wa nani hii wale wa kiasili zaidi, hatuwezi kuwaacha sababu ndakupa mfano mvuje bahari. Mvuje bahari ni dawa, hatuwezi kumwacha huyu mtu ambaye anaenda tena anazama kwenye maji kwenda kutafuta mvuje bahari ndani, hatuwezi kumwacha. Na wao ambao watu ambao make hizi hawa watu madharau ni makubwa, siwezi kuyasema hapa. Hatuwezi kuwaacha hawa watu wanaenda kuchukua ule wapi, kuchukua yale maji ya nani hii yale bahari, dawa zile hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo katiba yetu mtaiona, suluhisho mtaiona katiba yetu. Mtu wa kwanza kutengeneza dawa alikuwa Mama Hawa Nyamwicho. Hawa Nyamwicho alikuwa pale mtaa Mkwevu pale. Yeye alitengeneza dawa akawa hana lebo, lakini anauza. Akatokea mtu mwingine anaitwa Rajabu Andrea Ngoka, yeye akatengeneza dawa akaziweka lebo. Sasa tunatazama tu. Baada mwingine akaja mzee Farijala Ngetwa akatengeneza dawa, sasa tunatazama tu. Na tukiwa tunauza dawa zile, tuna hawa Wachaga hawa samaki si watu wa Moshi. Sasa dawa hizi zikapewa thamani, zikapewa thamani na Kijana mmoja anaitwa Maneno Tamba na Gwejizuru Jilala, wao wakawa wanatangaza, maana hizi dawa watu walikuwa wanaona aibu kutumia. Sasa wale wakawa wanatangaza, baadaye wakaja kina Lupimo, wakaja kina Dr. Mwaka na wakaja watu wengine kutangaza. Hawa wameziuisha hizi dawa kutufanya na sisi tuonekane. Tulikuwa tunauzia watu kiuficho. Hata mimi nasikitika kwa kina Dr. Mwaka, Dr. Mandai kufungiwa. Siwezi sababu hao kufungiwa, kwa sababu hao ndio wameleta amsha amsha. Baadaye akatokea mtu mmoja anaitwa Aba Ahmed Faki akatengeneza Aswat. Akatokea mtu mwingine anaitwa Abdalla Kazuba akatengeneza Haruri. Akatokea mtu anaitwa Kaunda, Adam Kaunda akatengeneza Sam. Sasa alipotokea Adam Kaunda, kwa sababu ni Mswahili mwenzetu, tupo naye, ndo akaja huyo bwana Arama Madina, huyo Madina hapa akatengeneza dawa zake, na mimi nikatengeneza dawa zangu, watu wameiga. Kwa hiyo tunapofanya yale makongamano, wanakuja watu wa Bukoba, wanakuja wapo, wanakuja wanaangalia, wanaiga. SHIVYATIATA ilivyoundwa miaka 12 iliyopita, 13 iliyopita, iliundwa kimya kimya, lakini hii umoja huu wa wanataaluma watu wote wanaelewa. Sasa bora ipi? Bora ule wa kimya kimya ama huu ambao watu wanaelewa? Wastahimiwa wasubirie matokeo mazuri. Mimi ni hivyo tu, matokeo mazuri tu. Rajab al-Khamisi au Ganzi Mjarabu, mimi sitafutwi Kariakoo, sitafutwi sababu na muda wa miaka 65 nipo hapo mahali hapo hapo pamoja, hapo hapo pamoja muda wa miaka yote hiyo. Pia wewe ukiuliza mzee Ganzi uko wapi ama Rajab al-Khamisi, wanaita Ganzi Mjarabu, wengine wanaita Al-Ujiji, wengine bingwa magharibi, wengine mutribu. Yaani wewe ukiuliza tu unaambiwa pale utapata. Sababu mimi ni mtu ambaye kwanza ni mzee ambao nimekulia Zawiani. Kwa hiyo vijio vya kawa vyote mimi nakwenda vya Kariakoo vya nchi nzima, sababu nimekulia Zawiani. Kwa hiyo wewe ukiuliza tu hapa kutoa Nyamwezi na Mpongoni unanipata tu mahali popote tu upo, ukiwaona wewe uliza tu mzee Ganzi unaletwa 0713 54 72 10.